Wateja wa ndani na wateja wa nje. Hapa tutawaangalia wateja wa ndani kwa maana ya askari wenzenu katika mahusiano ya kiutendaji kitengo kimoja na kingine, lakini wateja wa nje, wananchi tunaowashughulikia au tunaowapa huduma, pamoja na wadau tunaoshirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha wananchi wanapata huduma tarajiwa, ikiwemo wenzetu wa WCF. Moja ya kitu ambacho jamii yetu ya Watanzania imekuwa ikikilalamikia ni pamoja na matumizi ya lugha isiyoridhisha, lugha zenye maudhi na zisizofaa kwa wateja wa ndani na nje. Tunapozungumzia huduma bora ni pamoja na kauli. Kwa hiyo niwatake mkasimamie vyema eneo hilo kwa watendaji walio chini yenu, kuwapa maelekezo kabla na baada ya kuingia kazi, lakini kuwakumbusha juu ya matumizi ya lugha sahihi kwa wateja wote wa ndani na nje. Haipendezi mteja anapotaka kujua jambo kutoka kwa askari basi likatoka kwa mtindo wa maudhi. Kwa hiyo mkawasimamie na kuwakumbusha, na tusichoke, kwa sababu yumkini mtu atataka kuuliza swali ambalo wewe unadhani hili alipaswa kulijua. Kwa hiyo don't take things for granted. Anayeuliza anataka kujua. Kama wewe unajua mjulishe, lakini usiassume kwamba anakupima ili aone uelewa wako. Kama anakupima ndio umuonyeshe kwamba unaelewa. Sasa mpe jibu kwa sura tu bashasha ya tabasamu na kumuuliza kama ameelewa ili aridhike na huduma tunayoitoa. Matarajio yangu kwamba mtaenda kusimamia vyema na mtambue kuwa jamii ndiyo wateja wetu wakuu na matarajio yao ni kupata huduma iliyo bora. Jambo la pili ni usimamizi wa utendaji kwa kuzingatia weledi. Sote tumeimba wimbo wa maadili tukikumbushana katika kauli mbiu nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Na mimi nielekeze kamanda, wakati tunaelekea kuhitimisha mafunzo haya, washiriki wote wafike pale Central waweze kujionea tunapozungumzia smart city tunataka kwenda wapi, kwa sababu tusipobadilika fikra zetu hatuwezi kubadilisha matendo yetu. Tunapozungumzia mifumo ya kidijitali ni pamoja na ufuatiliaji wa matukio katika maeneo yetu kwa kutumia mitandao na mifumo. Kwa hiyo naomba niwakumbushe kidogo kwamba mnamo tarehe 11 Juni, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama akishiriki katika hafla ya utoaji gawio na michango katika mashirika ya taasisi za umma iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, licha maelekezo yake mengi na muhimu kwa viongozi wote, alisisitiza kusomana kwa mifumo. Kuna mfumo wa Road Accident Management Information System, kesi zote za ajali ya usalama barabarani. Mifumo hii tunapaswa kusomana, na mfumo huu ndio unaosaidia sisi tunapofanya kazi na wenzetu wa WCF, kwa sababu ajali zote zinazotokea zinazohusisha wateja wao, msingi wake sisi ndio tunauanzisha. Lakini kuna mfumo wa Traffic Management Information System, taarifa za makosa ya usalama barabarani na ukusanyaji wa maduhuli ambazo nyinyi mnapaswa kusimamia kwa karibu. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba Jeshi la Polisi limeingia makubaliano maalum na WCF ambayo yapo maeneo ya msingi kwa wao kufanikisha utoaji wa huduma kwa wateja wao, lakini yapo maeneo ya msingi ambayo sisi tunapaswa tuwaambie ili wao wakamilishe huduma zao. Niwatake mkawasimamie vyema wale ambao wako chini yenu, kwani eneo hili limekuwa na changamoto kama ambavyo mmemsikia SSP Sokoni akieleza. Chanzo cha kuingia makubaliano ni baada ya kuona kuna changamoto hususan katika zile fomu ambazo zinatoka polisi kuwawezesha wenzetu wa WCF waweze kutoa huduma. Jambo lingine ambalo ni la msingi katika utendaji ni wakumbushe kwamba mwaka huu tunao uchaguzi na mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Natambua wote mnafahamu ya kwamba mbele yetu chaguzi hizi kwa maana ya serikali za mitaa na uchaguzi ule mkuu wa wabunge na madiwani, Pamoja na jukumu lenu la msingi kama DTOs mkisimamia eneo la usalama barabarani, ni pamoja na usimamizi wa misafara ya viongozi na wagombea katika maeneo yenu. Niwatake kuanzia sasa kuanza kujipanga vyema na kuweka akili zetu tayari kwa uchaguzi, ya kampeni, mipango ya misafara. Yapo maeneo ambayo barabara hazipitiki, mtambue barabara za mchepuko ambazo zitawezesha nyinyi kuwahudumia wananchi wasione karaha matumizi ya barabara, lakini na wale ambao watakuwa kwenye king'ang'anyiro cha kisiasa waone kwamba wanapita bila kupata mkwamo wowote.
Kwa hiyo afande, nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa, lakini pia makao makuu ya polisi kuamua kwamba kuhost katika mkoa huu.
Zungumzia wateja wa ndani na wateja wa nje. Hapa tutawaangalia wateja wa ndani kwa maana ya askari wenzenu katika mahusiano ya kiutendaji kitengo kimoja na kingine, lakini wateja wa nje, wananchi tunaowashughulikia au tunaowapa huduma, pamoja na wadau tunaoshirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha wananchi wanapata huduma tarajiwa, ikiwemo wenzetu wa WCF. Moja ya kitu ambacho jamii yetu ya Watanzania imekuwa ikikilalamikia ni pamoja na matumizi ya lugha isiyoridhisha, lugha zenye maudhi na zisizofaa kwa wateja wa ndani na nje. Tunapozungumzia huduma bora ni pamoja na kauli. Kwa hiyo niwatake mkasimamie vyema eneo hilo kwa watendaji walio chini yenu, kuwapa maelekezo kabla na baada ya kuingia kazi, lakini kuwakumbusha juu ya matumizi ya lugha sahihi kwa wateja wote wa ndani na nje. Haipendezi mteja anapotaka kujua jambo kutoka kwa askari basi likatoka kwa mtindo wa maudhi. Kwa hiyo mkawasimamie na kuwakumbusha, na tusichoke, kwa sababu yumkini mtu atataka kuuliza swali ambalo wewe unadhani hili alipaswa kulijua. Kwa hiyo don't take things for granted. Anayeuliza anataka kujua. Kama wewe unajua mjulishe, lakini usiassume kwamba anakupima ili aone uelewa wako. Kama anakupima ndio umuonyeshe kwamba unaelewa. Sasa mpe jibu kwa sura tu bashasha ya tabasamu na kumuuliza kama ameelewa ili aridhike na huduma tunayoitoa. Matarajio yangu kwamba mtaenda kusimamia vyema na mtambue kuwa jamii ndiyo wateja wetu wakuu na matarajio yao ni kupata huduma iliyo bora. Jambo la pili ni usimamizi wa utendaji kwa kuzingatia weledi. Sote tumeimba wimbo wa maadili tukikumbushana katika kauli mbiu nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Na mimi nielekeze kamanda, wakati tunaelekea kuhitimisha mafunzo haya, washiriki wote wafike pale Central waweze kujionea tunapozungumzia smart city tunataka kwenda wapi, kwa sababu tusipobadilika fikra zetu hatuwezi kubadilisha matendo yetu. Tunapozungumzia mifumo ya kidijitali ni pamoja na ufuatiliaji wa matukio katika maeneo yetu kwa kutumia mitandao na mifumo. Kwa hiyo naomba niwakumbushe kidogo kwamba mnamo tarehe 11 Juni, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama akishiriki katika hafla ya utoaji gawio na michango katika mashirika ya taasisi za umma iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, licha maelekezo yake mengi na muhimu kwa viongozi wote, alisisitiza kusomana kwa mifumo. Kuna mfumo wa Road Accident Management Information System, kesi zote za ajali ya usalama barabarani. Mifumo hii tunapaswa kusomana, na mfumo huu ndio unaosaidia sisi tunapofanya kazi na wenzetu wa WCF, kwa sababu ajali zote zinazotokea zinazohusisha wateja wao, msingi wake sisi ndio tunauanzisha. Lakini kuna mfumo wa Traffic Management Information System, taarifa za makosa ya usalama barabarani na ukusanyaji wa maduhuli ambazo nyinyi mnapaswa kusimamia kwa karibu. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba Jeshi la Polisi limeingia makubaliano maalum na WCF ambayo yapo maeneo ya msingi kwa wao kufanikisha utoaji wa huduma kwa wateja wao, lakini yapo maeneo ya msingi ambayo sisi tunapaswa tuwaambie ili wao wakamilishe huduma zao. Niwatake mkawasimamie vyema Wale ambao wako chini yenu, kwani eneo hili limekuwa na changamoto kama ambavyo mmemsikia SSP Sokoni akieleza. Chanzo cha kuingia makubaliano ni baada ya kuona kuna changamoto hususan katika zile fomu ambazo zinatoka polisi kuwawezesha wenzetu wa WCF waweze kutoa huduma. Jambo lingine ambalo ni la msingi katika utendaji ni wakumbushe kwamba mwaka huu tunao uchaguzi na mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Natambua wote mnafahamu ya kwamba mbele yetu chaguzi hizi kwa maana ya serikali za mitaa na uchaguzi ule mkuu wa wabunge na madiwani, pamoja na jukumu lenu la msingi kama DTOs mkisimamia eneo la usalama barabarani, ni pamoja na usimamizi wa misafara ya viongozi na wagombea katika maeneo yenu. Niwatake kuanzia sasa kuanza kujipanga vyema na kuweka akili zetu tayari kwa uchaguzi ya kampeni, mipango ya misafara. Yapo maeneo ambayo barabara hazipitiki, mtambue barabara za mchepuko ambazo zitawezesha nyinyi kuwahudumia wananchi wasione karaha ya matumizi ya barabara, lakini na wale ambao watakuwa kwenye king'ang'anyiro cha kisiasa waone kwamba wanapita bila kupata mkwamo wowote.
Kwa hiyo afande, nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa, lakini pia makao makuu ya polisi kuamua kwamba kuhost katika mkoa huu.